Sasa niondoke na masaa imefika. Samahani binti mfalme, hujambo?
Sijambo, kuna nini?
Mbona unakaa kuboeka boeka hivi?
Mimi niko sawa.
Naona umependeza kweli kweli.
Nashukuru.
Naitwa Chima. Nimekuwa nikikutafuta muda mwingi sana angalau tuweze kuongea mambo mawili matatu.
Ati ukinitafuta?
Lakini sasa unaelewa, siwezi fika kule kwa ufalme, unaelewa tu mambo ya pale.
Kuna shida gani?
Kusema kweli, nimekuwa nikipendezwa na wewe kwa muda mrefu na imekuwa haja yangu sana angalau tujadili mambo, tuone vile ambavyo tunaweza kaa, labda hata tuanzishe familia. Unajua hakuna kisichowezekana, bora tu nipate idhini yako, kwa sababu mi tayari niko tayari.
Mm. Nimechelewa kiasi, lakini usijali, nitakutafuta kama wengine.
Greetings, Your Majesty.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Wazee, karibuni kwenye himaya.
Asante sana.
Naam, nimetumanisha mkaitwe. Kuna jambo ambalo nimetaka kuzungumza nanyi ili munisaidie mawazo, nijue ni jinsi gani ambavyo nitafanya.
Ni jambo gani hilo, bwana mfalme?
Mnavyofahamu ni kwamba nina binti wangu na kulingana na umri unavyozidi kusonga ni kwamba ametaka kupata mtu ambaye anaweza kakaa naye kama mchumba wake. Kwa hivyo nimewaita hapa kujadiliana nanyi kuhusiana na swala hilo, kwa sababu pia itakuwa vyema nikipata ushauri wenu kama wazee.
Hivi bwana mfalme,
Naam.
binti yako amewadia umri wa kupata mwenzake ama mume. Hivi kuna vile umeandaa njia yote ama kuna mtu yote ambaye tayari ameshaandaliwa? Manake in fact she's a princess and she has to get married to a prince, not just a normal local man.
Yeah. Bila shaka hilo ni lazima. Kwa hivyo I've got a proposal from the other kingdom. So sijui kama yule prince ambaye yuko kule kama anaweza akamfaa binti yangu ama.
Sasa bwana mfalme, venye unasema hivyo, umeongea na msichana mwenyewe akakwambia akona plani gani ama mawazo gani ambayo ata ita nini?
Naam.
Kulingana na tamaduni za himaya hii ni kwamba binti yangu hapaswi kujichagulia mumewe, ila ni mimi ambaye ninapaswa kumchagulia. Kwa hivyo ni mimi ambaye ninapaswa kumchagulia yule mtu ambaye anamfaa.
Hiyo ni kweli.
So sidhani kama ni yeye, hatakikani kabisa kujichagulia mtu ambaye anamfaa yeye.
Action.
Bwana mfalme, yote unayozungumza ni ukweli.
Naam.
Manake wewe ni mfalme na yeye ni binti yako na hafai tu kuoleka hivi hivi. Lazima wewe ndio unayefaa kufanya nini? Kuamua ni mume gani anayemuoa. Ila kuna tatizo, lazima kwanza uzungumze na yeye umweleze kuhusu kuoleka. Manake wasichana wa siku hizi hivi vitu hata umeviona hivi juzi kule nyumbani kwangu, binti yangu akiamua tu mara moja kwamba ameshampenda yule na anataka kumuolekea huyo, ikawa ni shida na mamake ugomvi na ndugu zake nini kelele mara hivi na kwenda hivyo, imekuwa vigumu sana.
Mzee wangu, nitakukatiza kwamba unavyofahamu kwamba mimi ni mfalme na nitakachokisema sharti litimie.
Ndio, bila shaka mfalme.
Hakuna mtu ambaye atakipinga. Yeah.
Hamna shida bwana mfalme, miungu ya himaya hii kaweze kutusimamia kwa kila kitu kikawe sawa.
Sawa sawa, haina shida. Kwa hivyo nitawaruhusu mwende, tutajadiliana kadri muda unavyozidi kusonga.
Tumeshukuru sana mfalme.
Sawa bwana mfalme.
Hiyo mzee mwenzangu. Nilikuwa na swali. Mbona huyo mfalme anatafutia huyu binti yake mtu wa kumuoa na ili hali kuna vijana wengi wamejaa kwa hii kijiji bwana ambao wanaweza oa huyo msichana wake?
You know, mzee mwenzangu, hata mimi nimeshindwa kuelewa. Unajua huyo, unadhani huyu princess kwa hii at that age anaweza kosa mtu hapa kijijini?
Hawezi kosa, hawezi kosa.
Sasa kwa nini mfalme asiwache tu huyu binti kama atakuwa amepata mtu ambaye wamependana mwenyewe? Unajua tatizo ni kwamba mfalme wetu anapenda masuala ya mali. Sasa anataka lazima binti yake aolekee mtu ambaye anatoka katika ufalme, tena mahali kuliko na mali.
Hapo umegonga ndipo. Inaweza kuwa hivyo.
Lakini hata hivyo haitakuwa vizuri, manake mimi nina uhakika haitakuwa vizuri kwa sababu hatutakuwa tunamjua huyu mtu. Tunataka kana mtu ambaye tunamjua, tunajua mwanawe fulani anaenda kumwoa binti mfalme. Hapo angalau itakuwa ni vizuri.
Kabisa, kabisa. Hiyo si mzuri kabisa. Ai, hata mimi akiwa mimi siwezi tafutia hata kama ni kijana yangu ati msichana wa kumuoa ama kumuolekea, siwezi hata.
Haya maswala, haya mambo mzee mwenzangu yamenisumbua kule nyumbani kwangu kwa huyo binti yangu. Wakati mimi nilikuwa nataka aoleke mahali pengine na yeye ameshapendana na mwanaume mwingine.
Tena unajua shida mingi shida ikikuja kwa nyumba wanasema si baba hivyo kwangu mzuri.
Baba ndo kanilazimisha kuoleka mahali hapa.
Hiyo lazima tutakaa chini tuangalie maneno.
Greetings, father.
Karibu kiti. Binti yangu,
Amba.
nimekuita hapa hivi kwa sababu ya ninakujali sana, unavyofahamu, sivyo?
Mhm.
Na unavyojua hata wewe mwenyewe umri wako umesonga, na kulingana na kanuni na tamaduni za himaya hii ni kwamba umri ambapo umefikia wewe, ingawaje pia unazidi, ni kama unaenda kupita, ni sharti uwe umekwisha pata mtu ambaye mnaweza mkakaa naye kama mume na mke.
Fahamu hilo, sivyo?
Nafahamu.
Na kulingana na pia tamaduni zetu tunavyojua ni kwamba ni mimi kama babako ndiye ninapaswa kukuchagulia mume wa kukuoa.
Ati baba ufanye nini?
Naam, natumai umenisikia.
Kwangu haiwezekani.
Sikiliza, kuna jamaa mmoja anatoka kule kwenye Yamal Kingdom, na huyo kijana nimemuona anakufaa na ndiye ambaye natamani akuchukue wewe kama mke.
Baba nisikilize, wewe umemuona, mi simjui, simfahamu, haiwezekani kwangu, haiwezekani.
Nimesema mimi ni babako, na kulingana na tamaduni za himaya hii lazima utafuata kile ambacho ninasema.
Baba, hiyo ni maamuzi yangu, niko na maamuzi yangu.
Uko na maamuzi yako, lakini si kwenye hili boma. Unasikiliza?
Haiwezekani kwangu nichagulie mume ambaye nataka kuoa.
Ndio nimekueleza kwamba mimi ni babako na mimi ni mfalme.
Ai,
Unasikiliza?
Baba, hiyo maneno yako sisikilizi na siyataki, baki nayo.
Ondoka, utafuata kile ambacho ninasema.
Lakini mwenzangu, mbona sasa binti mfalme ambaye tulikuwa tunatembea na yeye, mbona ule kijana amemsimamisha tu na akasimama, hakuongea kwa ukali vile alivyoongea na babake, vile alivyoongea na babake vile tulikuwa tumeenda huko, kwani shida ni nini?
Inaonekana kuna fitina kati yao.
Mimi nimeshangaa sana, nimeshangaa sana kuyaona hayo, sijaiona. Yeye anakuanga mtu mkali, tunamjua kama mtu mkali, na leo ametupendeza tena. Amenipendeza sana. Kama kamwangukia. Na tena usijaribu kwenda kumwambia, anaweza akatugombeza.
Siwezi.
Hiyo acha hiyo iwe siri yetu wawili. Sawa, tuondoke.
Sasa wenzangu, naulize, mfalme ananiforce nioleke kwa mtu ambaye simjui, simfahamu, nitafanya nini?
Mfalme hawezi kutakia maisha mabaya.
Sasa ndio najua, lakini ule mtu simjui, sijai muona.
Wewe kubali tu na uoleke.
Hapana, wewe unafaa utafute ule mtu ambaye unaendana naye, ambaye mtu ambaye roho yako imekupendeza, yaani mnaendana. Mimi hiyo nimekataa.
Sasa nifanye nini? Mwingine anakubali, mwingine anakataa. Mimi mwenyewe hata akili yangu imechoka, nimefikiria
Hapana, fikiria kwanza mara mbili ndio utaona cha kufanya. Sasa hivi hauwezi ukakubali.
Ni sawa, nitajaribu kufikiria na nimeshindwa kabisa.
Bwana Oju.
Wasemaje?
Vipi mzee mwenzangu?
Salama sana. Habari ya kushinda.
Za masiku jamani.
Mimi niko poa, labda wewe.
Siku hizi umepotea.
Niko kabisa kabisa. Shughuli ndio mingi, shamba nini.
Unajua siku hizi pia ni muda mrefu mfalme hajatuita huko, ndio maana hatukutani kwa mara kwa mara. Hivi mzee mwenzangu, kuna jambo nataka unisaidie, tusaidiane kimawazo.
Naam.
Najua wewe ni mzee, mimi ni mzee.
Mm.
Na kuhusu binti wangu, unajua nina binti mmoja tu kati ya wavulana wanne. Na huyu binti yangu vile ninavyoona, kwa umri ambao amefika, anafaa awe sasa yuko nyumbani kwake, sio kwao.
Mm. Mm. Amefika kabisa.
Amefikisha umri. So binti yangu tayari kishafika miaka 15, hata huu mwaka ukiisha atakuwa anafika 16.
Hey, na mbona unamchelewesha? Hiyo miaka yote bwana.
Hilo jambo ndo nataka unisaidie, manake ni anafaa aoleke, anafaa aoleke.
Eh, kabisa hata sasa ingekuwa kuna watoto wawili. Eh, sasa utafanya aje?
Lazima nimtafutie mume.
Mtafutia tena wewe ndio unamtafutia.
Si unajua ni mimi ndimi nitakayeamua ni nani atakayemuoa, sio yeye kujiamulia. Si ni mimi, mimi ni babake.
Alafu sasa wakishafika kwa nyumba huko makosa ipatikane.
Hamna maswala ya makosa, ni maswala ya nyumba yanarekebishwa.
Atakuwa anakulaumu ati baba, ati baba.
Mimi na babake mvulana tukishakubaliana, kisha tutakuwa tumemaliza kila kitu. Wao wataishi kwa amani, manake sisi tutaendelea kuwaombea.
Hiyo nayo sijakubaliana nayo, lakini maamuzi ni yako.
Sawa mzee mwenzangu, tutakutana tena tuzungumze zaidi.
Maamuzi ni yako. Sawa, karibu.
Sawa.
Baba,
Nduo na oruote. Unaendeleaje?
naendelea poa.
Hivi umeamuaje kwa masuala ambayo tulikuwa tunazungumzia jana?
Wewe hufai kuniamulia bwana mwenye nitaoa, mimi mwenyewe najiamulia.
Wewe mwenyewe unajiamulia. Mimi nilikuambia utaolekea mwa mvulana ambaye ninataka uolekee, sio wewe kusema kwamba utaolekea fulani. Toka zama za mababu zetu, baba ndiye aliyepeana ruhusa mvulana ambaye anamuoa binti yake. Unanisikia vizuri?
Nakusikia baba.
Utafanya hivyo.
Sitafanya hivyo baba vile unataka.
Kama hutofanya hivyo, kwenye boma langu hutoishi.
Heri ikuwe hivyo baba.
Nimechelewa, lakini nitatafutwa. Acha tu ningoje niwe na subra, lakini hata nini ifanyike, lazima nitampata binti mfalme.
Mlinzi, njoo mara moja. Si unamfahamu mzee Kajewa?
Ndio mfalme.
Kimbia ukamuite hapa mara moja. Harakisha.
Mzee Kajewa,
Nini, kuna nini?
habari ya asubuhi.
Nzuri. Mbona umekuja hivyo? Kuna nini?
Mfalme anakuita.
Mfalme, asubuhi kuna nini?
Ndio. Ndio. Hatuelewi shida nini. Amenituma tu.
Sawa, twenzetu.
Mfalme. Ndio huyu Mzee Kajewa.
Asante.
Live long our king.
Karibu kiti. Walinzi, naomba mnipisheni dakika moja.
Hivi bwana mfalme, kuna nini? Mbona umeniitisha kwa haraka haraka hivyo? Ni kama kuna tatizo kubwa limetokea.
Si tatizo, ila nilichokuitia naona hata unavyofahamu ni kwamba leo nimekuita peke yako.
Aha. Hata nashangaa, John, nimekuwa pale, nimekuwa kule kwenye shamba, hata kijana haja nipata nyumbani, amenipata kule shambani. Sasa sikuelewa nini kilichotendeka, mbona akaja kuniita hivyo?
Mzee Kajewa,
Ndiyo mfalme.
unavyofahamu ni kwamba siku niliyowaita hapa na mzee Oju ni kwamba Nilipokuwa nawaelezea jambo nililowaitia,
Action.
niliona kwamba ulikuwa tofauti kidogo na mawazo ambayo mimi na yule mzee mwenzako tulikuwa tunafikiria. Kwa hivyo nikaona itakuwa vizuri nikuita peke yako ili tuwe upande mmoja sisi wote, na tutakapokuwa kwenye njia moja sisi wote ama upande mmoja sisi wote, itakuwa rahisi sana kumconvince yule binti yangu aendane na fikra zetu, kwa sababu tutakuwa watatu.
Samahani bwana mfalme, wala sijashikanisha. Wamaanisha nini? Wajua ukisema tuwe katika njia moja, wajua wewe ni mfalme wetu na sisi kama vile ulivyotuteua kuwa wazee katika ufalme huu, mara mingi hatuwezi kukupinga, maanake wewe ndio mfalme wetu na unajua zaidi ya sisi tunavyojua.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo najaribu kumaanisha hivi, mlivyokuwa hapa hivi nikizungumza kwamba binti yangu amefikisha umri wa kuoleka,
Ndio mfalme.
nimekuja pia nikajadiliana naye, lakini mawazo yake hataki kuendana na jinsi ambavyo mimi nataka.
Hmm?
Naam,
Hataki kuendana vile unavyosema.
ndio.
Si wewe ni babake?
Naam. Kwa hivyo nimetaka siku ambayo nitawaita wewe na yule mzee mwenzako, mkija hapa mjaribu kadri ya uwezo wenu, nitakachokuwa nikizungumza muwe mnaunga mkono, kwa sababu nimemweleza yule binti yangu kwamba kuna kijana ambaye nimempata na itakuwa vizuri wakiwa pamoja kama mume na mke.
Ndio.
Yeye ananiambia kwamba hawezi akakubaliana na mimi kwa sababu hajaonana na yule kijana, na pia anapomuona hadhani kama atakubaliana naye kwa sababu roho yake haijampenda. Ndiposa nikakuita nione kama tunaweza tukajadiliana, kisha siku ambayo nitawaita mkiwa wote pamoja na mzee Oju, itakuwa rahisi kuzungumza na yule binti yangu kisha akubaliane nasi
Bila shaka bwana mfalme, mimi siwezi nikapingana na wewe. Wewe ndio mfalme wetu na ni miungu iliamua kwamba uwe mfalme.
vizuri.
Hivyo basi inamaanisha kwamba you really qualify to be the king of this kingdom.
Exactly.
So I can't waste my time arguing with you. I can't be against what you say. As the king, I will always be on your side.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo nitashukuru sana hiyo siku itakapofika, naomba usigeuke, usikuwe kigeugeu ukaamka upande wake ukaanza kumtetea yule binti yangu.
Toka nilipoanza kuwa mzee katika himaya hii, ushainiona siku yote nikigeuka? Ah, mimi huendana na vile ninavyosema. I say forward ever, backward never. Nikisema tunakwenda hivi, tunakwenda hivyo.
Itakuwa vizuri.
Mimi sibadiliki bwana mfalme.
Okay, shukran.
Aha. Naweza ondoka sasa?
Unaruhusiwa.
Live long the king. Hivi kwani mbona mfalme kaniongelesha akaniambia nienda nifanye vile anavyotaka? Inamaanisha binti yake amekataa mambo yake yote. Sasa anataka kunitumia mimi nimzubaishe ama nijaribu kubadilisha mawazo ya binti yake. Na hata hivyo mfalme anajua mkono mtupu haulambwi, angalau angefanya kitu na yeye. Sasa tumezoea kawaida, ukituambia tutafanya hivi lazima angalau unapanga kadahabu kidogo tu kidogo kama ni bure hivyo. Mimi masuala ya bure, I won't be with him. Hapana. Bure tu, bure tu, bure. No, never. Sasa bwana Oju, nilikuwa nakuja nyumbani kwako kuzungumza na wewe.
Yes.
Najua kwamba nyumbani kwangu kule kuna matatizo saizi.
Matatizo gani?
Binti yangu hayupo tena, katoroka, sijui katorokea wapi.
Eh?
Kapotea tu, kakimbia tu. Aliniambia tu mara moja vile nilivyokueleza masuala yake ya kuoleka. Nilipozungumza na yeye nikapanga vizuri, nikamwambia anafaa kuoleka na ni mimi nitamwamulia ni mume gani anafaa kumwoa.
Sasa hivyo mzee mwenzangu, hiyo vitu Kuelezea ukapuuza, ukajigamba, ukasema sijui mimi ndio baba yake. Sasa angalia. Angalia maneno yenye sasa imeanza kutokelezea. Wewe unajua mahali aliko kweli?
Sijui yupo wapi sasa hivi. Manake nimejaribu kutafuta kwa mashangazi zake wote, sijui.
Sasa utaanzia wapi? Utaanzia wapi?
Hivyo basi mzee, tuyaache hayo kwanza. Tuzungumze kuhusu mfalme na binti yake. Najua mimi nimeona yale ambayo yamenitendekea na ninaona bwana mfalme pia yeye ni mambo kama haya yanataka kutendeka kwake. Unajua mfalme aliniita mimi peke yangu, ananiambia kwamba nimuunge mkono vitu ambavyo anataka kumfanyia binti yake.
Alikuita peke yako?
Aliniita peke yangu.
Vile tuliachana tu hivyo.
Eh.
Ai, na mbona hujaniambia?
Sasa nilikuwa sijapata nafasi ya kuja kuambia, hata ndo maana nimekuambia nilikuwa nakuja nyumbani kwako kukueleza masuala haya.
Mani ndai kuna hutie.
Unajua mzee, ni vigumu. Umanyire einakota siburanga ichasyo charira.
Asi yaburira kandi sinafwe silonde sinasiti.
Silondange sinasite.
Nanu bibyo
Bwana mfalme tunajaribu kumwambia yeko tu mtuki wefwe efwe bindu byakhabera akhola nefwe khulingala nfwesi khubola khuti khukhole ngania naye lano akhole bikhola si ebitukosa.
Ebituko adakha khulonda ingira iyo mumuriro, khulekha ingira endafu khuche khuyomuru lekha imusambe yeng'ane. Lekha imusambe yeng'ane.
Mimi sitamuunga mkono hata kidogo.
Lakini nanu mzee khunyala khukhola khuti mukofu wasiange khunyala khukhola khuti. Khuchukha nabona mbu yacha akulu muno ngali mukhongo wefwe nga mfalme wefwe khukhola sina khumulekhe sa khweyanga akhole nga adakha. Sikhwapinga
Kata nuhu namurehera na ese nange aba. Kwa yale nimeona nyumbani kwangu simuungi mkono hata kidogo. Na hata tutakapokuwa kwenye kikao, endapo ataita kiongozi wa miungu katika kijiji ama atakuwa ameita wanakijiji, maneno hayo mimi sitayaunga. Afadhali hata kama ni kunitoa kwenye kikao cha wazee ni afadhali, lakini siyaungi mkono hata kidogo, mzee mwenzangu. Natumai tutaonana tena siku nyingine.
unakubali tu utolewe kwa kikao cha wazee.
Ni afadhali kwa sababu sitaki binti ya mfalme akiwa nyumbani kwake anapitia matatizo aseme na hata wale wazee walikuwa wanaunga baba mkono.
Lakini ese nchisa omusapota.
Haya
Yo musapota yume shida.
ngako.
Ubona khandi.
Greetings my princess.
Habari ya mzee?
Ukoje?
Mimi niko salama.
Wasemaje mabinti?
Niko salama.
Princess, without wasting your time.
Yes.
Kuna nini kinachoendelea kati yako na babako ambaye ni bwana mfalme?
Kweli mzee, mambo ya baba naye yamenichosha kichwa.
Yanakuchoshaje ilhali ni babako?
Ni baba yangu, lakini mambo ambayo ananielezea sihitaji. Baba kuna sijui kijana, sijui alimuona, sijui anamsikia, sijui ameniita juzi akaniambia kuna kijana nataka umuolekee. Yaani nikashangaa nimuolekee aje? Yaani sijai muona, sijai msikia pia. Mzee, hiyo maneno yani yamenichosha.
My princess, nataka nikwambie hivi. Umri ambao umefikisha unafaa kuoleka. Ila jambo ni moja. Your father doesn't have a right to choose a husband for you. Wewe ni mtu ambaye umekomaa akili na hata miaka. Ni wewe mwenyewe unafaa kujiamulia ni mume gani utakaye. Hata mimi ningemuunga babako mkono niseme ni lazima umuolekee yule ambaye anasema. You are a princess. You have to marry a prince. But the problem is this.
Mimi nimeyaona nyumbani kwangu. Nilimlazimisha binti yangu kumwelekea mwanaume ambaye nilikuwa nataka. Leo hii binti yangu hayupo nyumbani tena. Kakimbia, sijui kakimbia wapi. Ni miezi 3 sijamuona. Nimejaribu kufuatilia kwa mashangazi zangu zake wote, simuoni.
Ni hilo tu jambo mzee. Unajua nini? Hata kwa baba ajui ninachofikiria saa hii. Akinilazimisha nitatoka nyumbani, hata yeye niona.
Nataka kukuambia hivi, my princess. Umekuwa binti mzuri tangu utotoni, hata kabla ya mamako kuaga dunia. Ulikuwa binti mzuri na umekuwa ukiwa mzuri mpaka kufikia leo. Kwa hivyo mimi siwezi kukushauri kutoka nyumbani. Na nataka kukuambia hivi, ila kabla sijakwambia, naomba uniahidi kwamba hautaenda kumuuliza baba na kumwambia kwamba mimi nimekuambia.
Action.
Bwana mfalme ambaye ni baba yako kaniita juzi, akawa ananiambia kwamba anataka mimi nimuunge mkono. Vile unavyosema, ukimpinga, ukisema hutaolekea yule mwanaume ambaye anataka, mimi nimuunge baba yako mkono, nikatae kwamba nikulazimishe ama nijaribu kukuongelesha ukubali kuelekea mwanaume ambaye baba yako kafanya nini, kakuamulia. Ila mimi siwezi kumuunga mkono. Princess, you are just a princess, but you are of the same age with my daughters or with my children. Hivyo wewe ni kama mwanangu tu. Siwezi furahia ukiingia katika ndoa ambayo utakaa bila amani. Mimi ninakutakia tu mema. Tukiwa katika kikao, mimi sitamuunga baba yako mkono. Hata niko tayari kama ni kunitoa kwenye kikao cha wazee, ni afadhali atanitoa, ila mimi sitomuunga mkono. Na kwa hayo yote, my princess, I wish you all the best. Live long.
Asante mambo yako, nitakuwa na wewe na hakuna chochote nitamwambia baba, na nitakuwa nyuma yako.
Sawa. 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 Sawa, princess.
Sawa, tutaonana.
Haya.
Mlinzi, nenda ukanitia hao wazee wote kwa pamoja.
Mzee mwenzangu, nilikutana na binti mfalme jana na tulikuwa tunazungumza na yeye.
Unasemaje?
Mfalme, nataka kukutana sisi. Siku hizi wenzetu.
Tatizo gani?
We greet you, our king.
Have a seat.
Thank you.
Vipi habari za mlikotoka?
Nyuma kuko salama?
Kuko salama bwana mfalme.
Labda hapa kwako.
Hapa kwangu hata mnavyoona kwenye uso wangu utaashiria tu kwamba sina furaha.
Oh yeah.
Na si kwamba jambo baya limetokea, ila kwa kawaida nikiwaita mahali hapa huwa nahitaji ushauri wenu.
Nini kimetokea mfalme?
Mkiwa hapa mara ya mwisho nilikuwa nimezungumza nanyi kuhusiana na masuala ya binti yangu, na baada ya nyinyi kuondoka ikawa kwamba nimuite binti yangu nikazungumze naye, Nione kwamba atafikiana na masuala ambayo ninamuelezea ama atayakataa. Lakini kinachonishangaza ni kwamba nimejaribu kadri ya uwezo wangu mara si moja kuona kama atakubaliana na kile ambacho namuelezea, ila kufikia sasa bado hatukubaliani. Yeye anataka aende kwenye njia nyingine, nami nataka niende kwenye njia nyingine.
Samahani bwana mfalme, kwanza pole kwa hilo ambalo unazungumzia. Hivi umekuwa ukimwomba binti yako kufanya vile unavyotaka ama umekuwa ukimwamrisha kufanya vile unavyotaka?
Mara ya kwanza nilikuwa ninamsihi baada ya kuona kwamba ninamubembeleza na hataki kuafikiana na kile ambacho nahitaji, ikawa sasa ni kumwamrisha kama mfalme na kama babake.
Aha, vizuri. Na bwana mfalme, samahani sana kwa hili. Nadhani nilikueleza kuhusu binti yangu na yote yaliyotokea. Na kando na kuwa nilikueleza, ni swala ama ni jambo ambalo habari hizo zilitembea, zilienea mtaani kote kote. Na unajua kwamba binti yangu leo hii hayupo nyumbani tena, na ni masuala kama hayo hayo yako na binti yako. Hivi mbona usimwache binti yako awe na uhuru wa kumchagua mume atakayetaka kumwelekea mwenyewe, bwana mfalme?
Unaposema kwamba ulinielezea masuala ya binti yako, sikatai ulinielezea, ila unachotakiwa kufahamu ni kwamba yule ni binti yako, wewe ni mzee kivyako kule kwako, na mimi kivyangu huku.
Uko kivyako, uko kivyako,
Kando na kuwa mzee, mimi niko kivyangu, na mimi ndiye babake huyo binti, na ni sharti afuate kile ambacho mimi ninasema.
mwenye boma.
Sijui kama unanipata.
Hivyo mimi nakuunga mkono mfalme wangu, kuunga mkono kabisa.
Naam. Kwa hivyo masuala ya kusema kwamba nimwache awe huru na afanye kile ambacho anakitaka, sioni kama nitakubaliana naye, kwa sababu nikimwacha huenda kule mbeleni akapotoka kimaadili, na atakayelaumiwa ni mimi, si yeye.
Hivi sasa bwana mfalme, ni ushauri gani unataka kwetu?
Ushauri ninaotaka kutoka kwenu ni kwamba nitataka kumuita yeye binti yangu huyo pamoja na nyinyi kwenye kikao, mujaribu kuzungumza naye tukiwa hapa nyinyi kama wazee, ili ajaribu kuafikiana na mambo ambayo tunajaribu kuongea sisi kama nyinyi kama wazee nami kama mfalme.
Umesema ulikaa na yeye ukamuongelesha akawa mkali ama nimesikiaje hapo nyuma?
Mara ya kwanza alikuwa mkali, mara ya pili akawa mkali kabisa. Kisha hizi siku zingine ambazo zimekuwa zikifuata nikijaribu kumuita Haji.
Sasa unajua we ni baba yake na sisi ni wazee wa nyumba zingine.
Naam.
Ikiwa yeye kwa baba yake mwenyewe alikuwa mkali akakataa kusikia maneno yako, sisi nasi atatuchukua aje?
Unafahamu kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, sivyo?
Kabisa.
Kwa hivyo mimi hata ninapoongea huenda nafikiria nikimwambia utamaduni wa himaya hii ama ufalme huu inahitaji hiki na hiki, sioni kama anaona ni jambo la kweli. Kwa hivyo itakuwa vizuri mkileta mawazo yenu kwa pamoja, atakuja ataamini kwamba kile ambacho nimekuwa nikimuelezea ni cha kweli.
Umukofuasi yange bi mfalme wanabolanga omba umutuki wefu yabola obibonakho otie omba obibukura otie ngewe?
Oju,
Naam,
ori mundu mukhulundu,
khandi kabisa
abakada oba abamanyire babola bati njira chaya.
khakhokhosi khabamo.
Oburire omutuki nalomaloma bilayi ati byomukhana wange beri byomukhana wange mudala wange eno, ni bino ni mudala ewaye. Oburira bilayi?
Burira.
Ano ni mudala ewaye, ebyekesa mbu khasi ne wange, sikhoyere nyingire mubya ata ngotusikere natulanga mbu efwe khwiche khumukerakirisia.
Bye. Eske
Nobere oburira oloma oburire bilayi mbu omutuki nalomaloma ati bira byari ebyewange nese ndi owange ngese ano nedala lyaye ye nomutuki niye okhoyere akhengere omukhana waye byao. Nanu efwe atulangire okerakirisia.
Nitakukatiza mzee, nitakukatiza mzee Kajeo.
Ni kwamba kile ambacho najaribu kuzungumza, wewe ni kama hauko pamoja nami ama pamoja nasi, pamoja na mzee mwenzangu.
Bila shaka bwana mfalme, sikuungi mkono hata kidogo.
Kwa hivyo
Na wala sikupingi hata kidogo. Natumai umenipata vizuri. Sikuungi wala sikupingi bwana mfalme.
Kwa majibu yako mimi sitayafuata yote. Ni moja kwa moja kwamba nitafuata jambo ambalo umejibu la kwanza, hauniungi. Hilo la kusema wala sitafuatilia. Kwa hivyo nitaomba tu turuhusu nikazungumze na mzee Oji. Naomba tu tupishe kwa sababu wewe sioni kama tunaendana pamoja. Na mzee.
Lakini kweli aki mfalme wetu ni mzuri, tunampenda. Ni mtu ambaye akaleta maendeleo na mabadiliko kijijini mwetu. Lakini sasa hili swala ambalo amelileta, I wish you could have just known what happened to me. It made my daughter run away from home. No, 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 no. Siwezi kumuunga mkono hata kidogo. I can't second the king. If this is so, no. He must just let the princess choose and select the man she really wants to marry, not to choose for her. This could not happen. It can't. No, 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 no. It can't. It can't happen.
Ah, mfalme, naona umejaajaa.
Habari yako?
Nzuri sana, habari yako?
Niko salama.
Umepotea sana.
Potea sana. Niko na vita kiasi.
Siku mingi huonekani.
Ah, mashughuli tu hapa na pale. Nimefika.
Kwa hivyo mambo yangu ulimaliza aje?
Ah, mambo yako yako sawa.
Sawa.
Mambo iko sawa. Hadi nimetoka nyumbani, sasa siko huko.
Oh, kwa hivyo unamaanisha wakati wote tunaweza tupanga mikakati tujue venye tunafanya.
Bora nikae mbali na nyumbani.
Na sasa si lazima mfalme ajue.
Sitaki ajue chochote, mambo yake hata sitaki kuyasikia sasa hivi.
Lakini sioni kama itakuwa vyema uniambie kwamba mfalme asijue. Obvious atajua tu umeoleka. Sasa itakuwaje tena?
Hata akijua wewe ndio umenichukua, sijui hata atakufanya aje. Mambo yake niliyakataa kabisa.
So ni kama tuna risk tu.
Itabidi tuende mbali.
Ingawa sijataka iwe hivyo. Ama wewe unaonaje?
Okay, itakuwa hivi, tutaenda mbali kama hajui chochote, lakini sasa tutarudi baadaye.
Itabidi. Juu sasa unajua, okay, nitakwambia kwa sababu kwa nini nasema hivyo. Kitu ya kwa
Kwa hivyo namaanisha tutoke katika kijiji hiki, labda tuende tukaanze maisha kijiji cha mbali.
namaanisha hivyo.
Haya, tuondoke lini?
Venye nimekwambia nyumbani siko tena.
Kwa hivyo muda wote tunaondoka.
Muda wowote tunaenda.
Sawa. Sasa niambie ni siku gani basi, tusipoteze muda.
Hata kesho tunaweza enda. Mimi niko tayari.
Okay, ni sawa, haina shida.
So,
Si tutapatana tu hapa hapa masaa kama haya.
ni sawa. Acha mimi niondoke nione cha kufanya.
Haya.
Binti yangu, nimekuita hapa kukuelezea kwamba zile siku ambazo tumekuwa tukizungumzia ama kwenye yale masuala ya wewe kuoleka ama kupata mchumba wako yamewadia.
Baba uko sawa kweli?
Sijasema uniulize maswali, ila unachotakiwa kufahamu ni kwamba hadi nishawaita na wazee, nishatumanisha waita wazee, na wakishafika hapa namaanisha tu kwamba ni moja kwa moja tunafaa tuanze kupanga mipangilio na mikakati ya kuhakikisha kwamba siku hiyo inapofika kila kitu kitakuwa shwari. Unaona wazee washafika tayari. Karibuni wazee.
Asante.
Naomba mtupishe kidogo. Walinzi nanyi pia naomba mkatupishe.
Bwana mfalme, umetuita?
Nimewaita kwenye hiki kikao nyingine. Mara nyingine tena nimetaka tuendelee na yale ama ule mjadala wetu wa kila wakati, na kwa sasa hivi sidhani kama itakuwa mjadala, ila nimetaka tu kuwaeleza kwamba nimekwisha anza mikakati ama mipangilio, na ndiposa nimewaita tujumuike kwa pamoja, tuendelee na mipangilio hiyo. Nyinyi kama wazee, nisiseme kwamba najifanyia vitu kivyangu bila kuwahusisha nyinyi. Kwa hivyo nimetaka tu mfahamu kwamba mikakati imeshaanza, na yule kijana ama mvulana yule ambaye niliwaeleza hapo mwanzoni kwamba nimependezwa naye awe mume wa binti yangu, yuko karibu kufika ama yuko karibu kuja, kwa sababu alikuwa amesafiri, hakuwa karibu, na nimeelezwa kwamba yuko karibu kufika,
Hivi bwana mfalme,
labda majuma mawili ama juma moja hivi atakuwa ashakuja.
hivi bwana mfalme, masuala haya binti yako kesha yakubalia kwamba atamwelekea huyo kijana unasema?
Naam. Nilivyoeleza ni kwamba mimi ndiye mfalme na mimi ndiye babake mzazi, na kwa hivyo apende asipende, ni lazima ataenenda na yale ambayo mimi ninasema kama babake na kama mfalme.
Baba, nilikwambia hiyo haiwezekani kwangu. Hiyo ni mipango yako na si mipango yangu. Akikuja anakuja kukuona wewe na si kunichukua mimi.
Kuja kuniona si shida, ile unachotakiwa kufahamu ni kwamba atakuja kuniona mimi, lakini atakuja kukuchukua wewe kuwa mchumba wake.
Na siendi mahali popote kwa habari yako.
Bwana mfalme, kwa nini usimpe binti mfalme amani?
Hivi naomba tu nikuulize swali, na endapo swali langu litakukera,
Mzee mwenzangu, nitakukatiza. Mzee, nitakukatiza. Unavyoona kwamba mzee mwenzako hapa ametulia kwa unyenyekevu na kwa ustaarabu, anasikiliza yale ambayo unazungumza na yuko tayari kufuata kile ambacho mimi ninasema kama mfalme. Ila wewe hapa hivi unataka kuwa against everything that I'm saying. So sidhani kama nitaendelea kuwa nawe kwenye kikao. Afadhali kwenye kikao ninapoita mzee ama wazee, ni yeye atakuwa anakuja peke yake. Kwa hivyo nitaomba tu uondoke mara moja.
Baba, nitaondoka naye. Baki kwa hiyo kikao peke yako.
Bwana Mfalme,
Utaondoka naye ukienda wapi? Nimemwamrisha yeye, wewe unafaa ukae ukijua kwamba
Sijali. Pia mimi natoka kwa hili boma.
Khandi mukofu wasyange manya mbwe basama badekele bakada mbwe ukuteka mafula mini kwida sikukhola sina sikukhuba nandegererwa yachanake bukhwe
Baki peke yako.
niye mbosi imbere ndakhoborera omukhulundu mbwe nandagererwa yachanake bukhwe efo ese ngangesereko khuborera wakhaye khuburira.
wakhalondereko mukhulundu. Ewe
Heshima yako ipokee.
mzee, nimesema ondoka tafadhali,
Baba, nitaondoka pia nami.
Na Bwana Mfalme, asiyesikia la mkuu.
na ni wewe ndio unapaswa kusikia ambalo mimi ninasema.
Kwa heri, tutaonana Mungu akipenda.
Oye Azura, njoo hapa mara moja. Azura,
Baba, achana na maisha yangu, nimekwambia nitaondoka hapa.
nimekwambia, nimekuamrisha njoo hapa mara moja.
Sikuji. Mimi nimetoka kabisa.
Unaenda wapi? Kwa hivyo mzee, ni ushauri gani ambao unaweza ukanipa wewe kufikia sasa? Kwa sababu mimi nilipo hapa nimeishiwa na mawazo kwenye akili kabisa.
Mukhulundu wange bindakhubolerakho sa ese sosi nga lundi ane ndi kamala khunjola mukosano kata sikosi ndakhola.
Unajaribu kumaanisha nini mzee?
Hata imenishinda kabisa, hata mimi nimefika mwisho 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 ya mwisho kabisa.
Kwa hivyo hauna ushauri wowote ambao unaweza ukanipa wewe? Na kisha nyinyi ndio watu ambao mimi huwa nategemea kama wazee ambao wanaweza wakanipa ushauri.
Bana mukhulundu wange ebyo bikhirire asi ndakhubacha baba bikhirire donga ne mirembe.
Nitafanya nini? Na huyu binti yangu kule ambako ameenda, nitajua ameenda wapi? Kwa sababu sidhani kama anaweza akaenda kwa yule mzee. Na hata akienda kule ataishi wapi? Yule mzee mwanzo kile kijumba chake ni kidogo sana, sidhani kama kinaweza kikastahimili kukaa na binti yangu. Sidhani kabisa. Cha kwanza yule mzee, ile nyumba yake ninavyofahamu imechakaa, na binti yangu siwezi taka awe kwenye mazingira kama yale. Hapana.
We greet you, our princess. Kuna nini?
Mawazo nini?
Sitaki kuwaona hapa, ondokeni.
Tunaona.
Kuona nini? Ondokeni, sitaki, nataka nikae peke yangu saa hizi. Toka.
Oju.
Yesu mkubwa wangu.
Kuna fununu ambayo inazidi kusambaa kwenye hiki kijiji,
Mfununu gani hiyo?
na kulingana na hiyo fununu inanipa taswira kwamba hiyo ni kitu ambacho kinasababisha binti yangu kufanya yale mambo ambayo anayafanya. Nimesikia fununu kwamba kuna kijana ambaye anajaribu kumvizia binti yangu, na mimi kilichonikujia akilini ni kwamba haitakuwa ni fununu, kwa sababu pia ilisemwa lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Laja.
Kwa hivyo hii fununu ambayo mimi nimeisikia inanifanya mimi kuona yale mambo ambayo binti yangu amekuwa akiyafanya kule nyumbani, basi ni moja kwa moja kwamba ni ukweli, kuna kijana ambaye anamvizia. Na sijui kama umesikia pia wewe fununu kama hizo ama ni mambo tu ya watu, kwa sababu sitaki kuamini kwamba ni mambo ya watu, nataka kuiamini kwamba ni kweli.
Ubona nibona mbwe ndabura abo bakhubacha mwana mama bakhubacha sa kabisa.
Kwa hivyo haujasikia chochote kuhusiana na kitu kama hilo?
Sina habari yoyote, sina habari yoyote hata kidogo sina. Aomba ndete burekani bwa bolukongo nende banalukongo.
Kwa hivyo iwapo haujasikia, lakini endapo itakuwa ni kweli, fununu hiyo iwe ni kweli, basi huyo kijana atafahamu kwamba mimi ndiye mfalme kwenye himaya hii, na atajutia maishani mwake siku zote, kwa sababu hawezi akafanya binti yangu awe wa kutonisikiliza siku zote ambazo nimekuwa nikizungumza naye.
Umejifanya kuwa kichwa maji, kichwa ngumu.
Naam. Kwa hivyo wacha tu iwe ni fununu, ibaki tu kuwa ni fununu, isiwe ni kweli, kwa sababu iwapo itatokea iwe ni kweli, basi huyo kijana atajutia kuja duniani humu na atajutia mzazi wake kumzaa.
Lakini nitafanya uchunguzi, najaribu kufanya uchunguzi nivinyolekhana mbu bwatieri mala necha khubora endi khobukule
Nitashukuru kwa sababu pia mimi nataka kuwaandaa walinzi wangu kwa maana hiyo kwamba iwapo itatokea iwe ni ukweli, walinzi wangu watashughulika naye kabla ya mimi mwenyewe sijamfikia.
Sawa, nimeshukuru sana kwa hiyo habari.
Haya, ni sawa.
Wacha nitafanya uchunguzi, nikipata ukweli nitakufahamisha.
Ni sawa.
Tuko pamoja.
Haya. Nyie, yuko wapi binti yangu?
Sisi hatumfahamu mahali alipoenda.
Nitauliza kwa mara nyingine, yuko wapi binti yangu?
Hatumfahamu mahali alipoenda.
Niliwapa kazi gani? Nyinyi ndio ambaye mnamwekea yeye ulinzi. Yuko wapi?
Mara ya mwisho alipokuja hapa sisi hatukuwa naye.
Naomba mkatoke mwende mkamlete mara moja. Tokeni. Nataka unisikilize kwa makini, sawa?
Ndio mfalme.
Wewe kama mlinzi mkuu,
Ndio mfalme.
nataka wewe pamoja na wenzako uhakikishe kwamba binti yangu mnamsakanya kule aliko na mnamleta mahali hapa nilipo.
Usiwe na shaka mfalme, tutampata.
Bila shaka. Nataka mara moja hakikisha kwamba hao wengine umewaamrisha na umewaelezea ni njia gani ambayo wanaweza wakatumia kwa kumtafuta binti yangu.
Ndio mfalme. Ndio mfalme.
Haya, mara moja.
Walinzi, wewe utaenda hii njia, wewe utaenda kwa hii njia, na wewe utashika hii, na mimi nitawafuata nyuma. Sawa? Ndio, toka.